Usafiri wa bajaji katika manispaa ya Moshi imekuwa ni chachu kutokana na usafiri huo kuwa wa haraka na kufanya shughuli za usafirishaji ziendelee kwa kasi. Kwa mujibu wa viongozi wa chama cha wamiliki wanaoendesha bajaji na bodaboda mkoa wa Kilimanjaro, wamekiri kuwa manispaa ya Moshi inakadiriwa kuwa na bajaji zinazofikia 3,000 ambazo hufanya shughuli za usafirishaji wa abiria katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo. Mwananchi Digital ilipita mtaani na kuongea na madereva bajaji katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambao walikuwa na malalamiko wakilalamikia kutozwa kiasi cha shilingi 500 kila siku pasipo kupewa risiti ya malipo halali huku wakiwa hawajui matumizi ya fedha hizo.
Kwa majina naitwa Boniface Bernard Mtafya, ni dereva bajaji wa ruti ya KCMC. Wengi tulianza kuhoji kwa sababu tunahoji tu tukiwa barabarani. Unapochajiwa unauliza swali, jibu hamna. Ili unaambiwa hii ni pesa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa abiria. Wengine tulivyohoji, mimi ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 6 2023. Siku ya Jumapili nilikamatwa, wakasema unatakiwa utoe 500. Nikamwambia mimi sijafanya kazi leo, nimeenda tu kuchukua ndugu zangu stendi wametokea Mbeya. Wakasema hilo sisi halituhusu. Wakanikamata, wakashusha wale ndugu zangu. Mimi wakati nabisha kwamba hao ni ndugu zangu hawezi wakashuka, ndo nikaanza kupigwa. Katika kupigwa mimi nikaana mimi kwa sababu kidogo najiweza, tukaanza kurudishiana. Nikakamatwa, walikuwa sita, wakanichangia, wakanibeba, wakanipeleka polisi. Wakasema huyu alikuwa analeta vurugu kwa sababu anapingana na utaratibu ambao jeshi la polisi wamejiwekea katika kulinda usalama wa abiria.
Noel Jubilate Lema ni mkazi wa mkoani Kilimanjaro manispaa Moshi. Mimi ni dereva wa bajaji. Hapa mkoani Kilimanjaro tuna kero ndogo ndogo ambazo zinatusumbua hususan na bajaji. Ikiwepo kuna watu wanasimama kwenye barabara wanachukua 500 500, wanatutoza 500 500. Hizo 500 hatujui zinakwenda wapi. Na ukiangalia kila barabara ambazo tunapita na bajaji wapo. Ukienda Majengo wapo. Hususani Majengo kuna bajaji sio pungua 3,000 kuendelea. Wanatoza 500 500. Ukienda KCMC wapo. Ukienda Soweto wapo. Barabara zote ambazo zinapita bajaji wapo hao watu. Hatujui hizo pesa zinakwenda wapi na wanamkusanyia nani. Umeona? Nilijaribu kuhoji nikawaambia mimi kwenye bajaji yangu nalipa kila kitu cha serikali ambacho kinahitajika. Kama vile kuna malipo mengine barabarani, basi nipewe risiti.
Julius Victor Mushi ni dereva bajaji KCMC Moshi mjini. Changamoto ninayokutana nayo kwenye hizi kazi na mpaka sasa pia haijatatuliwa na nimeenda kwenye mamlaka mbalimbali kushtaki, lakini mpaka sasa hamna msaada wote ambao umeshapatikana, ni kuhusiana na tozo la shilingi 500 isiyokuwa na risiti, hususan barabara ya KCMC, barabara ya Majengo, Soweto. Of course tunaweza tukasema kila barabara ambayo ina usafiri wa bajaji kuna 500 zinazotozwa zisizokuwa na risiti. Na pale tunapojaribu kujumuika pamoja na kuuliza kuhusiana na 500 hizo zisizokuwa na risiti, tunakutana na changamoto nyingi ikiwemo kupigwa, kunyang'anywa bajaji na pia kubambikiziwa kesi zisizokuwa na msingi wowote. Tutajaribu kuhoji ni utaratibu gani ambao unatumika kwamba unasimama barabarani na kuokota shilingi 500 isiyokuwa na risiti, afu unaidai kibabe, na pale mtu anapohitaji kujua ni kwa ajili ya nini, anajikuta amezuiwa, amepigwa cheni. Hususan mimi hapa mpaka sasa ninavyoongea, tangu mwaka jana mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 11 bajaji yangu ilikamatwa na nilienda kwenye mamlaka za polisi kushtaki, imekamatwa, lakini kuchukuliwa hatua yoyote isipokuwa sana nashindwa kuelewa wana msingi gani kuhusiana na utaratibu kama, kwa sababu tunaumia sisi madereva na tumelalamika sana kuhusiana na hichi kitu hakiishi. Tumeenda TAKUKURU tumeongelea hili jambo, tumeenda polisi tumeshtaki kuhusiana na hichi kitu, lakini wapo barabarani hata ninavyoongea sasa hivi wapo, lakini sijajua sasa msingi wa mamlaka au nguvu walionao wanaitoa wapi.
Kero kubwa ambayo imekuwa ikitusumbua madereva ni hichi chama kinachojiita chama cha madereva wa bajaji ambacho sio rasmi. Hichi chama kimekuwa na tabia ya kutoza madereva wote wa bajaji shilingi 500 kwa siku. Mfano, kituo cha Majengo kuna bajaji zaidi ya 200. Ukipiga hesabu ya bajaji 200 tu kwa shilingi 500, karibia ni hela nyingi, ni 100,000 na kitu. Sasa kwa mwezi inakuja milioni 3 na kitu. Sasa tukioji hizi hela zinakwenda wapi? Unaanza kutishiwa. Wengi wamekuwa wakikamatwa kwa sababu ya kuhoji hizo shilingi 500.
Mwananchi Digital haikuishia hapo, ilipita maeneo ambayo watoza ushuru wa 500 kwa bajaji na kujionea hali halisi ilivyo na kuongea na watoza ushuru kuhusu malalamiko yaliyoko juu yao, nao wanayo haya ya kusema.
Hizi hela ni makubaliano ya madereva bajaji tuliokubaliana kwamba tutengeneze mazingira ya kuwa salama, kwamba tupakie sehemu salama na bajaji zisiingiliane njia. Ndio wakatuteua sisi madereva sisi tuwasimamie huku kwamba bajaji zisiingiliane njia. Ila tumekubaliana kwamba hizo hela ni posho kwetu, sio mishahara, posho kwa siku kama 60,000 hivi.
Huu utaratibu tuliuanzisha badala ya bajaji kuingiliana ruti, kwa kuna vitendo vya uhalifu vinafanyika. Kwa hiyo tunapokuja kuulizwa sisi tuweze kufahamu kwamba ni bajaji gani imefanya kitendo kiovu, tunashindwa kulisemea kwa sababu bajaji inatoka Majengo inakuja KCMC, inatoka Soweto inakuja KCMC.
Pia Mwananchi ilitembelea ofisi za bajaji na bodaboda Kibabot na kupata wasaa kuongea na Victor Kinabo ambaye ni makamu mwenyekiti wa bajaji wilaya ya Moshi ili kujua ukweli juu ya malalamiko hayo.
Mpaka sasa hivi kuna bajaji ambazo zimesajiliwa 991. Hizo ndio ziko registered kwa database ambayo ilipita ya awali, ila kwa sasa tuko kwenye mchanganuo mpya wa kutambua upya bajaji ambazo zimeongezeka, ambazo kwa makadirio kufuatana na vile ambavyo tunaziendesha hazipungui bajaji 2000 katika manispaa ya Moshi kwa sasa hivi. Katika hili swala la shilingi 500 kweli lipo. Sisi bajaji tulipewa uwezo wa kusimamiana wenyewe kwa wenyewe, yaani ni kwamba tutengeneze utaratibu wa jinsi wa kusimamiana, kusaidiana na jeshi la polisi ili kudhibiti au kuondoa kabisa masuala ambayo yanaweza yakasababisha vitendo vya kihalifu. Sisi kama tasnia ya bajaji tulitengeneza vikao ambavyo tulivifanya na zoni zote za bajaji katika Moshi Manispaa ambazo zinahusiana na swala zima la uendeshaji wa kazi yetu. Moja kwa moja uliteua kila zoni watu watakaokuwa kama viongozi wasimamizi katika kusimamia hilo suala la kuepuka vitendo vya kihalifu. Katika uteuzi wa wale watu watakaosimamia, tayari ni watu ambao wao ilichukuliwa kama hiyo ndio sehemu ya ajira yao. Sasa ili tuweze kuwalipa wale watu ambao wanakuwa wanasimama kwa ajili ya kusimamia hilo zoezi, basi kwa pamoja madereva waliamua kwa ridhaa yao kwamba watachanga shilingi 500 500 kila siku katika vituo maalum ambavyo tutakuwa tumeviweka. 500 wanazokusanya wao kama wao zinakuwa ni zao waliohusika na kitendo kile cha usimamizi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafanya mahesabu, wamepata shilingi ngapi, wanagawana kama walivyo. Sisi mara nyingi dereva anapoleta ukorofi katika barriers zile, hatua tunayochukua kweli mojawapo kwa makubaliano ya pamoja kupitia miutasari ambayo tunayo ofisini kwa ajili ya vikao hivi, kwamba yule dereva atawajibishwa kwa chombo chake kuzuiwa na kufungwa cheni. Ile adhabu tunayoitoa tunaitoa kwa ajili ya kile chombo tu, lakini abiria tutawatafutia usafiri pale pale wa chombo kingine ambacho tutakisimamisha, tutawapakia kwenye kile chombo na safari yao itaendelea.